Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye lango la uzima wa milele, na wote wajao kwako Bwana huwatupi, unawakaribisha kwako. Tujalie nasi Bwana kupitia msiba huu kufanyika faraja kwa mama yetu mfiwa, kwa watoto wake. Wewe ukawe Bwana katika familia hii, usimwache mama huyu wala usimpungukie kwa namna yoyote. Asante kwa wema wako na kwa fadhili zako Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe hujamwacha yeyote ahitajie msaada wako. Ukampiganie mama huyu Bwana, mtumishi wako, wala usimwache. Asante kwa ajili ya sala, maombezi, dua za wote watakaoomba kwa ajili ya familia hii. Kristo ukafanyike mfariji na ukafanyike baba, ukafanyike Bwana. Asante kwa ajili ya nyimbo zikafanyike faraja mahali hapa. Neno lako la uzima Bwana, tunaomba Mungu wa neema, tunaifungua mioyo yetu lipate kukaa, tuweze kuliishi neno lako la uzima. Tujalie kila mmoja wetu Mungu wa neema tufanyike faraja katika msiba huu. Na katika yote Bwana, jitwalie sifa na utukufu, kwa kuwa peke yako wewe ni wa rehema. Rehema yako ikawashukie wafiwa na katika kila namna katika msiba huu. Utukuzwe wewe Kristo unayestahili. Katika jina lako Yesu Kristo, tumkabidhi sasa mtumishi wako. Achilia neno la uzima ili Bwana lipate kukaa kwetu. Ni katika jina lako Yesu. Amen.
Amen. Jua kali, lakini kabla sijasoma neno, mama mfiwa, na upokee pole za wake zetu, mama katibu mkuu, mama makamu na mke wangu ambao wapo pia kwenye mkutano, wanakupa pole sana. Wapo kule Iringa kama alivyoongea katibu wetu wa jimbo. Ninaomba tusome maneno ya Mungu kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 13 na mstari wa 14. Mstari miwili tu. Naomba tusikie Mungu kupitia mwana wa Yesu Kristo anatuambia nini. Neno linasema, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Nao waionao ni wachache. Maneno haya ni maneno yanayotulenga sisi. Yesu aliyasema katika karne hiyo ya kwanza kwa makutano kama sisi na wanafunzi kama sisi baadhi yetu, lakini leo yapo hai kwa ajili ya kizazi cha leo. Yametembea sana vizazi na vizazi, zaidi ya miaka 2000 yamehubiriwa. Leo yanakuja kwetu tuliokusanyika katika ibada hii na msiba huu na wote tunaosikiliza kwa njia mbalimbali. Bwana Yesu anatoa mwaliko wa watu wote, si wa Kristo tu, watu wote kuingia kupitia mlango ulio mwembamba. Anatoa angalizo la mlango mpana, ni mlango ulio wazi na watu ni wengi, ni mpana, njia yake ipo, ni kubwa, ina watu wengi, lakini anasema ingieni katika mlango ulio mwembamba, kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Ameainisha moja kwa moja, njia ni pana iendayo upotevuni, sio uzimani, upotevuni. Kwa lugha nyepesi ni jehanamu, lakini mlango ni mwembamba unaenda katika njia ya uzima. Mahali pengine Mafarisayo walimuuliza Yesu kwamba ufalme wako unakuja lini? Ufalme wa Mungu unakuja lini? Akawaambia ufalme wa Mungu upo katikati yenu. Upo katikati yenu. Kwa lugha nyepesi, upo katika mioyo yenu na katika maisha yenu. Mnauishi, Baadhi yenu ufalme wa Mungu. Lakini pia katika maneno, njia anazosema Bwana Yesu ni mbili. Hasemi kwa ulimwengu tu ujao, hizi njia zipo katikati yetu katika maisha haya haya. Wengi tumetafakari sana kwamba hizi njia tunazikuta baada ya kifo, ndio, lakini njia hizi zipo katika maisha haya tunaishi sasa sasa, na zipo katika mkutano huu pia. Hizi njia mbili, njia nyembamba na imesongwa sana, na njia pana inaenda upotevuni, zipo katikati ya maisha yetu. Na wapendwa wote, tunasema Bwana asifiwe, tunaingia makanisani, hizi njia zipo katikati yetu. Kwetu viongozi, njia zipo katikati yetu. Wachungaji, njia zipo katikati yetu, ziko live, zinaonekana. Kwa watu ambao muamini Yesu Kristo, njia hizi zipo katikati yenu na ipo wazi. Hamaanishi njia tu kama njia au barabara kama barabara pana, no. Anamaanisha maisha yetu tuliyochagua kuishi katika kipindi hiki tulichonacho sasa ndio njia hasa, kwamba maisha unayoishi sasa ndio yanaeleza njia utakayoiendea baada ya kufikia hatua aliyofikia mtumishi mwenzetu Ngonya. Baada ya kufikia hiyo hatua ndipo kuna conclusion za hizi njia. Anaposema mlango huu ulio mwembamba unawakilisha maisha yetu yaliyo mema, yaliyobeba upendo na rehema kwa watu wote. Maisha unayoishi, ndio maana naambia kwamba njia hizi zipo katikati yetu katika maisha ya sasa tulionayo. Hii njia na mlango huu mwembamba unawakilisha maisha yako yenye upendo na rehema na kuchukia na watu bila kumkosea Mungu katika nyakati zote na mifumo yote ya maisha unayoishi. Huu mlango ni mwembamba kwa baadhi ya watu wanaoishi huo, wanapita katika lango hilo, wanapita katika njia hiyo, wanapita katika mateso hayo ya kubeba pendo la Mungu hata katika magumu yanayowakabili. Ni jambo gumu sana sana kwa tulio wengi kulidhihirisha hili katika hali yako ya rohoni, kwamba katika roho yako, kilindi cha moyo wako, unapotendewa magumu, moyo wako unabubujika kitu gani? Hakuna mtu anaona hapo, lakini Yesu anakuona, Mungu anakuona, Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako unachokiwaza wakati mgumu dhidi ya mtu aliyekuumiza. Na hapo panakuwa matokeo ya kuhama njia na kwenda katika njia pana. Yesu anatualika, ingieni katika mlango ulio mwembamba na njia iliyosongwa kwetu watu wa Mungu, tutembee kwayo, hata kama hatutaona njia imesongwa, lakini mwangaza wa Roho Mtakatifu utaangaza, tutapita kwa msaada wake, tukijikita kwake. Maana hizi njia zipo katikati yetu, lakini njia pana inawakilisha uovu wa kila aina ambao upo katikati ya maisha yetu, upo na watu tunaoishi uovu kwa upana sana na kwa wingi mno. Hiyo njia ina wateja wengi sana, na huo mlango una wateja wengi sana, wengi mno, wa madaraja yote, si mchungaji, si Mkristo, si nani, si kiongozi gani. Huo mlango una watu wengi sana. Hata wapagani wana viwango vyao pia. Wana viwango vyao, wanajua kwamba haya hata kama sisali, haya sio mazuri.
Amina.
Wanajua. Kwa niombe sana ndugu zangu tunaoishi katika mfumo huo na katika tabia hizo ambazo hazifai, unazijua, Bwana akusaidie upinduke, uje katika mlango ulio mwembamba ili Yesu akutambue na kukuongoza katika hiyo njia. Unapofikia mwisho wa maisha yako, uwe na thamani machoni pa Mungu. Una thamani kubwa sana mtu wa Mungu.
Amina.
Una thamani kubwa sana mteule wa Mungu. Hata kama usali, una thamani kubwa. Niombe sana, dhihirisha hiyo thamani yako Kwa kuichagua njia iliyo njema kwa maisha hayo uliyopewa sasa. Muda wetu ni mfupi sana wa maisha. Hata kama utakuwa na vitu vingi, lakini bado una muda mfupi sana. Huna jambo lolote lile la kujivunia, nikuonye. Huna, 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 huna tena, acha. Acha. Kama unaweza jivunie neema iliyo katika Kristo. Nikuombe sana na kualika mpendwa. Hakuna kitu kitakachoambatana maisha yako inapofika katika hatua hii alionao mwenzetu. Hakuna. Hakuna zaidi ya Yesu Kristo. Hakuna mali hata andamana nawe zitakuacha. Marafiki watakuacha. Elimu, vyeti vitakuacha. Kila kitu kitakuacha. Lakini Yesu atakuwa nawe. Anakualika leo kwamba ingieni katika mlango ulio mwembamba na njia ingawa imesongwa, lakini atufikisha kwa kusudiwa na Mungu. Bwana tusaidie. Mna heri mnaopita kwenye mapito magumu kasimama. Mna heri sana. Kama leo Mungu angefungua mioyo yetu hapo wachungaji, akatuona tulivyo ndani yetu, tukahesabiwa tuko sawa, ingekuwa sifa kwa Mungu. Kama leo angefungua mioyo yetu waumini wote na watu wote hapa, akatuona tuko kwenye ile njia nyembamba kupitia mlango mwembamba, ingekuwa mema sana mbele za Mungu, na kifo chake Yesu kingekuwa na thamani kubwa sana kwetu. Lakini tumeondoa maana kifo cha Yesu kupitia matendo yetu yasiyofaa. Bwana tusaidie ndugu zangu. Angalieni chaguo ulilonalo, chaguo gani? Unapita katika njia gani? Watu waliofanikiwa kuyaona yale yaliyo kule juu hawana muda na haya yaliyopo duniani, na kama wana muda nayo wanatumia kwa manufaa ya Mungu na kumpendeza Mungu kupitia hizo mali, kupitia hizo elimu, kupitia hizo nafasi na kupitia hayo maisha waliopewa. Nikuombe sana mpendwa, wewe mwanasiasa unasikia haya maneno, tafakari sana. Siasa zako unaziendesha vipi? Unaziendesha vipi? Umeegemea katika njia gani? Ni kwa ganga kienyeji? Angalia sana, na kipindi hiki watu wanajichanganya sana sana. Yesu anatuambia na kutualika wanasiasa, wachungaji, watu wote tuingie katika mlango ulio mwembamba. Tuwe na mwisho ulio mzuri. Mtumishi aliyelala hapa amefanya kazi ya Mungu kwa upana sana. Nifahamu tangu mwaka 1984 nikiwa Sunday School Itaka. Alifanya kazi kubwa sana na mwenza wake pale. Miaka mingi sana alitembea kilomita nyingi sana kwa mguu kuratibu na kufanya kazi za Mungu katika ushirika wa Itaka. Waliotoka huko wanajua ninachokisema kitu gani. Alijikita katika huduma kweli kweli kipindi chake cha ujana. Hata kama mvua zimenyesha, mito imejaa, Ngonya ananisikia kwa aliko, alikuwa akitembea na nilikuwa naona na macho yangu kaka yangu akifanya kazi katika ile mazingira. Alichagua njia iliyo nyembamba, na asante amefia katika njia hiyo na katika jina hilo. Alijua Ngonya, si kwamba kujua kuna kitu kinatembelea, alijua. Alijua. Na kuna safari moja ambayo alipata shida kubwa sana, kubwa sana, akachukua kwa muda. Aliona ule mji ambao watu wanakwenda, wanaopita kwenye mlango ulio mwembamba. Aliona kwa mbali, lakini hakuruhusiwa kwenda. Nikuombe ndugu yangu, unaona kwamba tunaongea kama puzi, geuka, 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 acha unaoyafanya, mgeukia Kristo. We are warning you, tunakuonya, acha, acha. Ni tamanio letu kuona kwamba unapona. Watu tunahitaji kuthibitisha ili uamini. Na kuomba sana, usipende kuthibitisha, penda kuamini kwa kupokea kwa imani, ili uwe heri baada ya maisha haya. Nakumbuka sana maneno yake aliyosema alipoona ule mji. Hakutamani kurudi, hakutamani kurudi, lakini aliambia rudi, rudi, wakati wako bado, wakati wake umetimia. Na Bwana mkumbuke katika ufalme wake, kwa utumishi wake. Aikumbuke roho yake katika ufalme wake, kwa neema iliyo katika Kristo aliyemtumikia. Aminini ndugu zangu, Tafuteni kupita katika njia iliyo nyembamba ili muwe na heri. Miaka 25 iliyopita niwashuhudie, nilipata hiyo shida na kupotea kwa muda na kuona yale niliyoyaona. Msipende sana kuthibitisha, pendeni kuamini. Na Yesu alisema waheri wanaoamini bila kuona. Pokeeni kwa imani kwamba kuna maisha baada ya kifo, na maisha baada ya kifo, uwema na uzuri wa maisha unategemea na njia unayotembea kwa sasa. Na kuomba mchague Yesu, mtumainie Yesu, tenda yaliyo mema ili ule mji ukaurithi. Niliambiwa rudi. Ninapong'ang'ana sana, si mtu mwingine, mimi mwenyewe nang'ang'ana sana kwenda, mizigo yangu ilitupwa mbali sana. Nakimbia kwenda kuchukua mizigo, nipande chombo, nikakuta chombo kimeshaondoka. Nikaambiwa rudi kwanza katengeneze mambo yako. Sina wazo la kuwa mtumishi wa Mungu. Siwaambie hadithi, ni tukio halisi. Kuna maisha baada ya kifo, kuna shida baada ya kifo, kuna mateso baada ya kifo, kuna hukumu baada ya kifo, kuna jehanamu ipo na kuna uzima upo. Chagua uzima ili uishi katika maisha ya sasa na maisha yajayo. Naombeni sana nirudie, acheni propaganda mnazofanya, acheni, acheni, acheni. Wakati umefika na hauko mbali wa ujio wa Kristo. Tusiwababaishe watu kwa vyote, waambieni watu ukweli. Waache dhambi, acheni dhambi, mkimbieni Kristo. Acheni haya mnayoyafanya, acheni. Iwe na rehema na watu, iwe na upendo na watu, ili unajua Mungu ni wa pekee sana. Hata wale wanaotuuzi katika njia nyembamba anatuambia tuwapende. Ndio palipo na mtihani mzito. Wanaotuuzi tuwapende, wanaotutukana tuwapende, wanaotuwazia mauti tuwapende. Unaona hiyo gharama ni kubwa sana, lakini kwa neema ya Kristo na muibebe. Na wewe unayefanya hayo kwa kumuumiza mwenzako, acha. Nikuonya, acha, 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 acha. Siku zako zimehesabiwa katika uovu, hautachukua muda. Bwana tusaidie, tutafakaria maneno tupate kupona roho zetu na miili yetu, na tukaishi uzima milele. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Ninaitwa Mchungaji Lawrence Amtuye Nzoa, mwenyekiti kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mbozi. Nimehudhuria msiba wa marehemu Mchungaji Ambakisye Ngonya katika ushirika wa ZZK. Mchungaji huyu nilimfahamu kwa jitihada zake za kazi na upendo wake. Katika uchungaji wake alijaliwa karama ya ushauri. Mchungaji Ngonya alikuwa ni mshauri mzuri sana na alikuwa na kipaji cha aidha kununua maeneo katika makanisa anayohamia, lakini pia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makanisa. Na alishirikiana vizuri sana, si wachungaji wa Moravian tu, hata katika makanisa mengine ya wachungaji wengine. Hakuwahi kumdharau mtu wala kumbeza mtu wala kumdharau Mkristo. Popote alipoketi, alipokaa katika utumishi wake, alifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu sana. Nimemfahamu mimi nikiwa ushirika wa Makongorosi Chunya, wakati yeye amepangiwa ushirika wa ushirika kwenda kule ushirika mdogo ulikuwa unaitwa, lakini baada ya kutoka kule Lupa alikwenda ushirika wa Mkwajuni. Niliambatana naye kumsindikiza mpaka Mkwajuni. Amefanya kazi vizuri sana mpaka tulipokuwa tunaondoka, mimi nahamia Itiji Mbeya na yeye akabaki Mkwajuni. Kwa kweli nimesikitika sana, lakini hajapotea katika utumishi. Mungu amemhifadhi mtumishi wake. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia kwa kuwa nimeshiriki katika msiba huu, pia kuhudhuria mazishi yake, na nimeshiriki hata katika neno ambalo amehubiri Baba Askofu katika namna ya upendo, kujirejea kwa Bwana. Mtumishi wetu alitugusa katika mengi, na ndio maana tumevutwa kuhudhuria katika msiba huu. Ninamshukuru Mungu na pia nimehudhuria mazishi haya. Mungu amuhifadhi, lakini pia endelea kuitunza familia yake. Asante sana.
Nichukue nafasi kipekee kushukuru
Sio wa ushirika wa
na labda kidogo nishuhudie habari ya mchungaji Ngonya ambaye sasa amelala. Ni mchungaji ambaye alihudumu mahali hapa, ni kwa mchungaji wa kwanza kulala kwenye nyumba yake baada ya kufika mahali hapa. Alitoa nyumba yake kwa ajili ya wachungaji.
Lakini alinitia nguvu sana nilipoingia mahali hapa ndani ya ushirika huu wa ZZK. Alikuwa mshauri mzuri sana. Niwaombe wana ZZK, faraja yetu ni kuendelea kushirikiana na mama yetu mjane ambaye amebaki ndani ya ushirika huu, ili iwe faraja ya pekee kwa ajili ya mama huyu. Baba amefanya kazi ngumu sana mahali hapa. Hata tulipojenga hapa ni yeye alipigana na kupata uwanja akiwa mchungaji wa ushirika. Tuendelee bado kumkumbuka. Fadhili zetu ni kushirikiana pamoja na mama mjane. Mungu awabariki sana.
Baba Askofu na wachungaji wote, serikali na watu wote ambao mmekuwepo kwenye halaiki hii ili kumsindikiza baba yetu Ambakisye Ngonya. Wanaukoo wana neno moja la kuwashukuru tu. Asanteni kwa kuja, asanteni kwa uwepo wenu katika mahangaiko yote ambayo familia ilikuwa inahangaika, mmekuwa pamoja nao kwa wakati wote, na hata leo bado hamkusita. Ni kutoka maeneo mbalimbali pia, wengine wamesafiri maeneo tutashindwa kuyataja yote, lakini familia na ukoo mzima unakuja kwenu kuwashukuru kwamba asanteni kwa uwepo wenu ili tusaidiane kumsindikiza baba yetu Ambakisye Ngonya. Lakini baba askofu, pia ukoo unashukuru sana kwa ajili ya kanisa, sadaka zenu, rambirambi zenu zote, lakini pia kwa ajili ya kuongoza ibada hii ya kumsindikiza baba yetu huyu. Mungu awabariki sana. Hizi ni shukrani za familia, unashukuru sana. Wilaya zote, mahali pote ambapo tumetoka kwa ajili ya kusikia taarifa hizi, Mungu awabariki na asante kwa uwepo wenu.